Leo tarehe 24 mwezi wa 3 2026, Baba Askofu wa Dayosisi ya Morogoro Dr. George Andrew Pindua amefanya kikao na watendakazi wa Compassion International Tanzania na wachungaji wao wanaosimamia vituo hivyo katika dayosisi yetu ya Morogoro. Lengo kuu moja ni kufahamiana, pia amewakumbusha wajibu wao na kuitazama kesho inayokuja maishani mwao.
Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uhusiano mzuri kati ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro na Compassion International Tanzania. Tumekuwa na mahusiano mazuri sana, mazuri sana, na mahusiano mazuri haya yana lengo la kumwezesha mtoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na wale watoto wanaotoka watoto maskini. Na kupitia uhusiano huu kati ya Morogoro Diocese na Compassion International Tanzania tumeweza kupata vituo 10 ambao vina jumla ya watoto 2314. Idadi huu ni kubwa sana ya watoto, na unaweza kuona kwamba Compassion wameleta mchango mkubwa sana kwa kushirikiana na kanisa. Na huu ndio wito wa kweli wa kanisa. Tumeitwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Na nafikiri hii inatufundisha kwamba tusiwe binafsi katika kuwasaidia watu wanaotoka kwenye mazingira magumu. Na kazi hii inafanywa kwa uhusiano ulioko kama nilivyosema Compassion International na Dayosisi ya Morogoro, lakini Compassion International Tanzania inafanya kazi na makanisa mengi, makanisa mengi. Sasa mimi wito wangu mkubwa ambao ningeweza kuusema ni kwamba kwanza hawa wasimamizi wa kwenye vituo hivi ni vizuri kuwa wabunifu, kuwa wabunifu ili kuweza kuendeleza vituo hivi na kuvikuza. Yaani Compassion International kama ni mbegu tu wameweka, lakini wenye uwezo kutanua zaidi ni sisi. Lakini la pili, nitoe wito kwa Watanzania pia ambao wenye mapenzi mema wote, haijalishi Mkristo Muislamu, kwa sababu Compassion inawasaidia watu wa dini zote, kwamba hebu tuone ni fahari kupata mtoto mmoja tu kutoka kwenye mazingira maskini, tukamwelimisha kutoka chekechea, shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu, alafu tujivunie kwamba sasa nina mtoto. Na hii nitoe wito pia hata katika sharika zetu za dayosisi yetu ya Morogoro kwamba sasa imefikia wakati kwamba kila usharika ubebe jukumu la kusomesha mtoto. Hizi ndio njia ya kupokea baraka, ndio njia ya kufungulia baraka. Kwa hiyo huu ndio wito wangu kwa kweli kwa watu wote, kwa Wakristo na kwa wasio Wakristo, lakini tuone kwamba watoto wanaokuwa kwenye mazingira magumu sio kwamba wameyataka, ni kwa sababu ya uwezo mdogo au wazazi wamefariki, lakini sasa hawana njia nyingine. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapotangaza upendo, basi tuone umuhimu wa kuwafikiria hawa. Lakini kwa hawa ambao watenda kazi sasa, wito wangu pia ni vizuri kuwa wabunifu, kuwa wabunifu ili kuendeleza vituo hivi, hata kama inafikia mahali Compassion haiko, lakini bado kanisa linaweza kufanya kazi. Lakini tunahitaji kuwa na watu wenye uwezo, wenye kufikiri kwa upana zaidi. Na mimi nilikuwa ninawakumbusha hawa vijana kwamba hata katika maandiko Yusufu hakufikiria ule mwaka wa neema, alifikiria mwaka wa njaa. Na imefikia muda sasa kama sisi Dayosisi ya Morogoro kupitia vituo vyetu vya Compassion tufikirie kwamba hapo baadaye kama ufadhili huu utakoma, sisi tunafanyaje? Tutafanyaje? Kwa ni vizuri kujipanga, kujiandaa kwa ajili ya kesho. Leo tunafurahi, lakini kesho inawezekana ikaja ikawa njaa. Sasa tuendeleze hii huduma hata kama Compassion haipo, lakini tuone kwamba sisi tunawajibika kwa kushirikiana na Wakristo wenzetu na wasio Wakristo kuona kwamba wanaweza kufadhili watoto kupata elimu, na elimu ndio njia pekee, ndio ufunguo, ndio kuwakomboa kimawazo, kifikra, lakini wanakuwa na uwezo wa kupambanua vitu vitakavyowasaidia katika maisha yao. Na kwa njia hiyo tunajenga jamii yenye kufikiri, jamii yenye uwezo, lakini jamii yenye hofu ya Mungu.
Kwa sababu msingi mkubwa tunawalea katika maadili ya Kikristo. Niwashukuruni sana na niendelee kuwatakieni baraka za Mungu katika kutumika, lakini pia kwa wote wenye mapenzi mema, karibuni, na sisi tuko tayari kushirikiana pamoja nanyi. Asanteni sana kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Mchungaji Joel Mgalula, natokea usharika wa Kilosa, na mimi ni mmojawapo wa washiriki ambao wanashiriki mafunzo haya ambayo tumeitwa na Mheshimiwa Baba Askofu katika dayosisi yetu ya Morogoro, ambao jumla vituo 10 vya Compassion International ambavyo viko chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro. Watendakazi wote wameitwa kwa pamoja ili kuweza kupokea maelekezo na mafunzo maalum ambayo ni mojawapo ya kutekeleza mpango mkakati wa dayosisi yetu ya Morogoro katika zile nyanja kuu nne ambazo zimeelekezwa na zimeainishwa katika mpango mkakati ule wa dayosisi. Na kubwa ambalo Baba Askofu amelisisitiza ni ile kuonyesha ushirikishwaji katika nyanja tofauti tofauti na kuweza kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika dayosisi yetu na dayosisi yote kwa pamoja inakuwa moja. Tukiwekeza nguvu ya pamoja katika utendaji wa kazi zetu, basi dayosisi yetu itakuwa dayosisi ya mfano wa kuigwa kutoka sehemu mbalimbali wa kutekeleza yale ambayo yapo katika mpango mkakati wa dayosisi. Lakini pia sisi kama watendaji, sisi ni wasaidizi wake, na amesisitiza kwamba wote ni wasaidizi wake na tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kuona tunapata maendeleo katika dayosisi yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aika Swai, ni mratibu wa kituo cha Msoga KKKT. Tumepata neema ya pekee kuweza kukutana na Baba Askofu mpya kwa mara ya kwanza. Tumefurahi kwa sababu tumepata uthamini mkubwa wa kanisa kutambua huduma ya mtoto na kijana tunayoifanya katika makanisa. Lakini kubwa kabisa katika warsha hii ya Baba Askofu tumeweza kujifunza mambo mbalimbali na kutupa changamoto nyingi ambazo endapo huduma itakoma ni nini kitatokea au maisha yataendeleaje. Nia ni nzuri sana ya kuweza kutathmini vitu kama hivyo kwa sababu baadaye vitatusaidia endapo huduma itakoma, kanisa kujua ni namna gani ya kuweza kuendelea na huduma bila kukatisha ufadhili wa watoto. Kwa hiyo ni changamoto ameitoa kwetu kama wasimamizi wa vituo, waratibu na watendakazi wenzetu kwamba tufikirie namna ya kuweza kuwawezesha vijana kuweza kujitegemea wakati huduma ipo na baada ya huduma kukoma, kupitia familia zao na kanisa kwa ujumla. Na pia miradi ambayo ipo katika vituo vyetu vya huduma ya mtoto kujua namna ya kuiendeleza iweze kuwa sustainable hata baada ya huduma kuondoka na pengine kukua zaidi na kutengeneza ajira hata kwa watu wengine. Lakini pia tumeweza kujifunza namna gani tunaweza kuwekeza mapema, tukaanza uwekezaji bila kuendelea kutegemea wafadhili, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu sisi tunapokea tu fedha kutoka kwa wafadhili na kuzihudumia, lakini kama kanisa tuna wajibu sasa wa kuweza kuangalia namna ya kuweza kujitegemea wenyewe na kuhudumia bila kuwa na ufadhili wa nje. Nimeshukuru na nimefurahi kwa semina hii ambayo imekuwa ni nzuri ya kujifunza na ina maboresho makubwa kwetu.
Kwa majina anaitwa Christopher Simon Loko, ni mratibu kutoka kituo cha huduma ya mtoto KKKT Kambala kilichopo Dakawa. Ni kweli kupitia huduma hii kanisa lina umiliki mkubwa sana, kwa sababu vituo hivi vyote vimewekwa katika makanisa tofauti tofauti, na moja ya vituo hivi kama hichi cha kwetu sisi ni kinamilikiwa na Dayosisi ya Morogoro KKKT. Kwa hiyo ni kweli kanisa lina nguvu kubwa katika kumiliki huduma, kwa sababu huduma hii ni ya kwao. Wao ndo wamiliki kwa kiasi kikubwa sana, wakishirikiana na mshirika mwenza ambaye ni Compassion. Kwa hiyo wanasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuifanya huduma hii ya mtoto na kijana kusonga mbele katika nyanja tofauti tofauti, hususan kubwa kabisa ni ya kukua kiroho, Kimwili na hata kiakili. Kwa hiyo kanisa linafanya shughuli hizi kwa kushirikiana na mshirika mwenza, lakini yeye ndio likiwa kama mmiliki mkuu wa huduma hii. Kwa hiyo tunasaidia watoto, tunasaidia wazazi na kaya zinajaribu kunyanyuka kuondokana na huu maskini au kuupunguza kwa namna moja au nyingine.
Kwa majina naitwa Dastan Lukosi, ni mtendakazi katika kituo cha huduma ya mtoto na kijana Kambala. Kwa siku ya leo tumefika Dayosisi ya Morogoro kwa wito wa Baba Askofu, na moja ya jambo ambalo tumeitiwa kwanza ni kuangalia namna ya kuwahudumia watoto kwa upana wake, kwa sababu tuko na mshirika mwenza Compassion na yeye amekuwa akifanya kwa sehemu, lakini pia Baba Askofu amejaribu kusisitiza namna kanisa ambavyo tunatakiwa kuwa wabunifu ili kuibua miradi mbalimbali itakayowasaidia watoto pamoja na wazazi wao. Na kwa sehemu kubwa tulikuwa kwenye makundi ili kila kundi liibue vipaumbele ambavyo tunadhani sasa tutakaporudi katika vituo vyetu tutaenda kutekeleza. Na kwa kweli tunamshukuru mno Mheshimiwa Baba Askofu kwa sababu ana maono mapana na amepanda mbegu hiyo kwetu sisi kama wasaidizi wake, ili na sisi tuende tukafanye kwa sehemu yetu. Kwa hiyo kikao cha leo ni kikao ambacho ni kikao cha kazi. Tumekaa katika kutafuta mipango kwa namna ambavyo tunaweza tukafanya miradi mikubwa ili tuweze kuwatoa watoto katika umaskini. Lakini hatukuishia tu hapo. Baba Askofu ametufungua akili tufikirie, kwa mfano ikija kutokea baadaye washirika wenza wakakata kuendelea kuwafadhili watoto, nini kanisa linaweza kufanya? Kwa hiyo hiyo limekuwa ni swali la changamoto kwetu, na tunaondoka nalo kwamba kila msaada na ufadhili huwa una ukomo wake, na baada ya ukomo sisi kama sisi lazima tujiandae kwamba namna tunavyoweza tukarani mipango katika vituo vyetu pasipo kutegemea ufadhili. Kwa hiyo ni swali la changamoto na sisi tunaondoka nalo ili tukafanye sasa ubunifu ili kuibua mipango kazi mipya na miradi mipya itakayoweza kuwasaidia watoto wetu na wazazi wanaoishi katika kaya maskini hata pale ufadhili utakapokuwa umekoma. Kwa hilo tunamshukuru Mungu kwamba yamekuwa ni mafunzo mazuri na yenye baraka kwa ajili ya familia za walengwa wetu ambao wanapatikana katika vituo vyetu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rose Msonge, ni mratibu kutoka kituo 258 KKKT Chakwale. Tumekuwa na kikao leo ambacho ni kikao kazi kwa ajili ya watendakazi wote pamoja na wachungaji. Tumezungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na huduma ya mtoto na kijana katika makanisa mahalia ambapo tupo. Kitu ambacho nimejifunza kwa siku ya leo ambacho kimekaa kichwani mwangu ni kuhusiana kutoka hapa na kwenda kuandika maandiko mradi kwa ajili ya kuwezesha makanisa na vituo kuwa na miradi ambayo itafanya wawe na uwezo wa kuhudumia watoto waliopo kituoni. Katika maono ya Baba Askofu ni kwamba kituo ambacho kinaendeshwa itafika kipindi ufadhili utagoma. Uwepo wa miradi mbalimbali ambayo inatokana na maandiko mradi utakayoandika watendakazi kusaidiana na ofisi ya Baba Askofu utasaidia kuwepo kuwa na uwezo wa ufadhili wa watoto hata pale ambapo kituo kitapokuwa kimefeza au tuna wafadhili kuondoka. Hivyo katika siku ya leo tumehamasishwa kwenda kukusanya rasilimali watu, rasilimali fedha na rasilimali nyingine ambazo zitatusaidia katika kuhakikisha kwamba huduma ya mtoto na kijana inaendelea hata pale ambapo kutakuwa kumeondolewa wafadhili au wafadhili kuacha tena kuchangia katika kituo cha huduma ya mtoto. Asanteni.